Jicholauswazi, kama kawaida, sisi kazi yetu ni kumulika yale ambayo hamkuyasikia, yale ambayo hamkuyategemea, yale ambayo mmeyaona ni muda mrefu sana. Pengine mpaka watu wengine wanahisi kwamba ni mambo ambayo tumeyasahau kabisa. Kwa hiyo tunamulika, tunaangaza. Leo katika kupitapita kwangu mtaani nimekutana na bwana mkubwa Ferouz, ndugu yetu legend katika mziki huyo hapa. Lakini nimemkuta kwa designer maarufu Dar es Salaam ambaye anajulikana kama Kitupe Suits. Sasa nikasema ni vizuri kabisa tufanye maongezi naye Ferouz kwa sababu ana kitu pengine ambacho anataka kuongea na Watanzania ambacho hamjakifahamu. Mambo vipi bro?
Bwana bie kabisa, yani fresh kabisa.
Michongo vipi?
Ya safi, Mungu anasaidia, Mungu anabariki.
Ya, kwa kwanza nimekukuta pale kwa Kitupe. Sijajua kwa Kitupe ulikuwa umefuata nini pale.
Ya Kitupe, unajua kama hivyo unavyofahamika kwenye tasnia hii ya music na entertainment, yeye ana deal sana masuala ya suit. Kwa hiyo kama unavyojua, ujue lazima kwenye masuala ya music yanahusiana pia na masuala ya fashion, umeona. Kwa hiyo nipo pale nilikuwa nafuatilia masuala fulani ya kucheki cheki mazingira fulani ya kupoa kidogo, ya kuoga. Si unajua na Kitupe ni mtu wangu wa karibu fresh, kwa hiyo hivyo yani.
Okay. Kwani kuna kichupa ambacho unategemea kutoa afu utakula vyuti humo ndani?
Yeah. Kuna vichupa ambavyo vinakuja ambavyo vimeshaviandaa na kuna vingine ambavyo namalizia malizia clip. Kwa hiyo na directors wangu wamenishauri nifanye vitu kama hivyo, na vile vile unajua kuna events za hapa na pale zinatokea, sometimes unatakiwa utokee katika image tofauti, so vitu kama hivyo yani.
Okay. Hem, tuzungumzie sanaa yako moja kwa moja. Tuzungumze Ferouz yule wa miaka wa nyuma na Ferouz wa sasa hivi. Utofauti wako ni upi? Ukilinganisha yule Ferouz wa kipindi kile cha starehe, kipindi cha Nikusaidieje ya Jay, na Ferouz huyu hapa ambaye nimekutana naye leo.
Yeah, utofauti unaweza kusema wewe upo mkubwa, kwa sababu ukiangalia ya sasa hivi Ferouz wa mwanzo sasa tofauti na Ferouz wa sasa hivi. Sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima, unajua. Ya mwanzo ilikuwa ni kidogo naweza kusema labda akili ilikuwa bado ipo, ndo napevuka, unaona bwana. Kwa hiyo lazima binadamu kila unavyozidi, siku unavyozidi kubadilika na akili pia inazidi kubadilika na pevuka. Kwa sasa hivi Ferouz nimekuwa mtu mzima, na vile vile ukiangalia hata movement zangu, hangout zangu tofauti na zamani, umeona zile movement zangu, hata ma friends tofauti, ambao hapa katikati nilikutana na vitu vingi, nilikutana na mitihani mingi, kwa hiyo nimejifunza vitu vingi kiasi kwamba sasa hivi nipo tofauti na mwanzo kwa vitu vingi naweza kusema.
Yeah. Okay. Umesema kwamba umebadilisha marafiki na nini kwa sababu umekuwa age, si unajua? Nataka kujua kwamba connection ambayo uko nayo na wale ndugu zako Daz Nundaz ipo
Daz Nundaz connection ipo, lakini sana sana mtu ambaye kiukweli waga na kidogo nawasiliana naye ni Daz Baba, ndo huwa nawasiliana naye.
au wengine wako wapi?
Wengine ndo kama hivyo, mtu kama Sajo yupo mkoani Mbeya, ya na Critic na yupo Songea. Kwa hiyo sana sana ni Daz ndo huwa nawasiliana naye mara kwa mara, kwa sababu naye ndo huwa anadili sana kwenye masuala ya industry, bado kwenye masuala ya movement za music.
Kwa hiyo hao wengine hawafanyi muziki sasa hivi.
Siwezi kusema wafanyi music sasa hivi, sijajua labda wapo kwenye harakati gani na wao wenyewe, lakini mimi kama mimi, unajua mtu akiwa anafanya music na unaona kabisa harakati zake, unasikia bwana kafanya kitu hiki, ipo hivi, interviews nini, vitu kama vile. Kwa hiyo Daz ndo namuona yupo active kidogo, ndo yupo active ukiachana na wale wengine wenzangu yani. So ni mtu ambaye ndo huwa tunawasiliana.
Una management
Ya na management naweza kusema, lakini sio kwamba ni official kabisa, unajua.
ya ushikaji.
Ya, yani kwamba kuna watu ambao wananisaidia kupush kazi hapa na pale, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo mtu akitaka akumanage kwa sasa hivi, anataka asimamie kazi zako, sanaa zako na kila kitu. Kuanzia yani wewe yani ni vigezo gani ambavyo anatakiwa awe amevikizi ndio utaruhusu awe meneja wako?
Manager, unajua kama manager lazima unajua kabisa yani manager Yani management inakuwa ipo vipi? Yani kama mtu kama akimaanisha ni management full package, ni kwamba lazima msanii ujue kabisa kumhandle kazi zake. Kwanza kitu cha muhimu ni kazi, kujua jinsi gani anaweza kuzipush kazi zake na kuzipeleka mbali zaidi, umeona, kuweza kumpromote au labda kusema kuweza kumpush mbali zaidi, umeona, na vile vile kumwangalia msanii hata yeye mwenyewe mazingira yake anavyoishi, umeona, muonekano wake, kumjali. Unajua msanii anatakiwa yani full time, unajua kitu gani anaendelea vipi studio, kumfuatilia vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama management inakopo ni strong management inayojielewa, ni vitu kama hivyo vinatakiwa, yani lazima vinakuwepo vitu kama transportation, vitu vingi vinakuwepo hapo katikati.
Kuna kitu ambacho actually hata mimi mwenyewe sijakijua vizuri, nahitaji nijue kutoka kwako. Kuna utofauti kidogo wa Feruzi yule ambaye alikuwa ni wa starehe, Feruzi wa zile ngoma za nikusaidiaje, na Feruzi ambaye namuona hapa sasa hivi. Issue ni kwamba ni umri ndo umefanya umesababisha Feruzi awe changes, au ni masuala ya kimaslahi, I mean uchumi kidogo ndo umembadilisha Feruzi?
Yeah, naweza nikaongea, unajua ni kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba hapa katikati nilipata changamoto nyingi, nilikutana na mitihani mingi, kwa hiyo nikapata yani
Unaweza ukaweka wazi hiyo mtihani.
ni mingi, so siwezi, unajua vitu vingine vipo personal zaidi, vipo private, unaona. So kiasi kwamba yeah, naweza kusema hata kiuchumi kidogo nikayumba, umeona eh? Nikayumba kifinancial, lakini unapokuwa umejikwaa unakaa chini unafikiria okay, nimejikwaa wapi na nainukia wapi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tena ameninyanyua tena, sasa hivi Feruzi narudi tena kwenye nafasi yangu tena, nimetoa ngoma zangu mbili ya zimefanya vizuri, lakini sio kama vile nilivyokuwa nategemea, lakini kwa sababu nina kazi nyingine ambazo naamini hizo ndo zitakuja kunirudisha zaidi. Yani ilikuwa ni kama warm up, umeona eh? So hapa katikati lazima najifunza vitu vingi kama nilivyosema, na utu uzima pia unakuja, unakuwa mtu na kama hivyo, unajua leo sio yani jana sio leo. Kwa unakuwa mtu unaona okay, sasa hivi nilikuwa naenda hivi, kwa hiyo niache nisiende hivi ili mambo yangu yaende hivi, unajua zile. Na hata washabiki wanapenda mtu unavyo change, kubadilika, unaonesha msimamo wa kimaisha zaidi.
Okay. Una familia, I mean mke au watoto?
Yeah, now.
Mwanao anaitwa nani?
Na yenyewe ni privacy. Unajua wabongo bwana, mambo mengi sasa hivi. Si unajua zile, sija kupiga na vipapai bure huko.
Unaamini katika uchawi?
Siamini, lakini vitu hivyo vipo, unajua. Hivyo vitu vipo, siwezi kukataa.
Unajua kuna watu ambao wako mtaani wanaangalia kama maicon. Umeelewa? Na mimi pia ni mmoja wapo ambaye naangalia Feruzi kama icon. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu sio vitu ambavyo vya kuvifanya viwe private sana, kwa sababu vinaweza vikawa vinani influence kwa namna moja au nyingine.
I know, nafahamu, lakini unajua kuna vitu vingine ni mapema nitaviongea siku nyingine labda, unajua. Unajua kila mtu unaviongea vitu sometime kwenye mood nini, vitu kama hivyo. So leo sipo kwenye mood ya kuongea vitu kama hicho. Yeah.
So unapatikana wapi? Kwa mfano mtu akitaka afanye biashara na wewe, mtu kakuona anataka kuingiza pesa yake, akumanage na kwa kila kitu, unapatikana wapi?
Yeah, mi napatikana yani sana sana asilimia kubwa nakuwa nipo studio, umeona, nipo studio kwa Mocco Genius. Yeah, ndo kazi zangu nazifanyia pale kwa asilimia kubwa. Yeah, vitu kama hivyo, lakini sio kwamba labda ujue mtu anaweza kutafuta kwa staili, yani nimeshakuwa mtu maarufu, umeelewa? Kwa hiyo mtu kama anakutafuta anaweza kutafuta kwa staili yoyote, lakini kama anavyosema ni kwamba mimi mwenyewe pia nina watu ambao wananisaidia kupush kazi hapa na pale. Sio kama labda anasema kama natafuta management au labda nimefanya interview kama nataka management, natafuta management, hapana. Lakini kama mtu anaweza akasema bwana, okay, mimi nataka nifanye business na Feruzi, it's okay, you know, mimi naweza nikapatikana katika studio za Mocco Genius na hivyo, yani si unajua siwezi kuweka wazi vitu vingi kama namba za simu, siwezi kuweka vitu kama hivyo.
Kwa hiyo tumezungumzia hilo swala la kwamba media na wadau mbalimbali wa mziki wanawatenga, si ndio? Umesikia kuhusu Wasafi Festival?
Yeah, nimesikia of course.
Ungependa uwepo?
Mi ni msanii unajua, siwezi kusema ningependa niwepo au nisipendi niwepo, unajua, yani ni kitu ambacho hiyo ni kazi tayari. Umeona, swala hilo ni swala la kazi. Kwa hiyo mimi nipo ready kufanya kazi yani muda wowote, si unajua? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, kinafanyika, so siwezi kukiignore kitu kama hicho.
Kwa mfano ungepewa nafasi Wasafi Festival ushiriki pale, umepewa nafasi ya kufanya shows ukazunguka nao, ni kitu gani ambacho unahisi watu wamemiss toka kwako utakifanya cha ambacho yani watu wataenjoy kwenye hizo shows?
Of course ni kwamba yani kitu ambacho wamekimisi washabiki zangu ni ngoma zangu tu, umeona, washabiki wamenimisi, inafahamika hivyo, na ngoma zangu ambazo nimezifanya za zamani mpya. So kwenye tamasha lolote mimi ninapokuwepo ni kwamba washabiki wanakuwa wananimiss, yani hivyo, yani ni makamuzi maajabu tu yanafanyika.
Unahisi bado una namba kubwa ya mashabiki?
Yeah, yani nina fan page kubwa sana, yani nina fan page kubwa sana kuliko mimi jinsi nilivyo. Yeah.
Unawasiliana na Dudu Baya?
Dudu basi wasiliani naye, sema mwanangu tu, unajua.
Hamna mawasiliano ya karibu?
Kwa muda kidogo tujawasiliana kiukweli, kwa sababu unajua masimu haya yanapotea nini, na namba zinapotea, vitu kama hivyo.
Huwa unafuatilia mambo yanayoendelea mitandao ya kijamii?
Yeah, so unajua mimi mwenyewe digitali mzee.
Bwana, kuna mambo ambayo yanaendelea mitandaoni. Dudu Baya alionekana akitaja listi ya watu ambao wanawafahamu hasa hasa wako kwenye media, watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Umeelewa? Ametaja taja pale, sijui kama ulisikia.
Yeah, of course.
Ulisikia? Wewe kama rafiki yake na Dudu Baya ulichukuliaje?
Mi bwana, mi nimeona, mi naona fresh tu kwa sababu unajua ndo hivyo, mchizi kama kaamua kuongea hivyo nini, si unajua zile na vitu kama ndo vipo wazi hivyo, yani fresh, kwa sababu ukiangalia mimi kama mimi siwezi kusupport kitendo cha jinsia cha mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu ukiangalia mimi kwanza mwanaume rijali, umeona, afu ukiangalia mimi mtoto wa Kiislamu, si unajua zile. Kwa hiyo siwezi kusupport vitu kama hivyo. So kama hivyo, yani kama ndo hivyo ndo hivyo, yani si unajua.
Kwa hiyo unaona yuko sahihi kwa asilimia ngapi?
Yupo sahihi mwamba. Konki. Yeah, ndo hivyo, si unajua.
Okay, twende tuzungumze, japokuwa tuliskip kidogo, lakini hili swala la kuhusu wadau wa muziki wa sanaa, ni kitu gani ambacho unacho cha kuambia wadau wa sanaa, media wa Tanzania kwa ujumla, watu ambao ni viongozi kwenye sanaa, unawaambia nini?
Yeah, viongozi wa kwenye sanaa na kwenye media nachoweza kuwaambia ni kwamba wote tupo pamoja kwenye kupush game, unajua zile. Tupo pamoja kwenye kupush game, kwa hiyo yani tupambane, tuache masuala ya chuki, beef za hapa na pale. Unajua beef ndo zinasababisha mpaka game linakuwa linarudi nyuma. Umeona, tunakuwa wasanii hatuna ushirikiano, tunashindwa kusaidiana, umeona, tunashindwa hata kusalimiana, tunashindwa hata kujuana. Yanakuwa sio maisha, unajua, kwenye wadau, wasanii, yani kwenye game kwa kifupi wote pamoja. Na vile vile kusahau kwamba old is gold, unajua huwezi kusahau mbachao kwa msala upitao. Unaweza kusema yani usisahau kwa nini, yani usisahau ubaharia kwa sababu ya unaoza. Kwa sababu ushakuwa unaoza unasahau kama ulikuwa baharia, umeona? Kwa hiyo hivyo vitu lazima viwepo, lazima ukumbuke kwamba bwana kuna vitu, kuna watu ambao wameanzisha hichi kitu na wanatakiwa wathaminiwe, na wanatakiwa wapewe nafasi kwa wakati wao ili game liweze kufika, kwa sababu kuna ladha zinakuwa zinakosekana pale. Unapokuwa na base sehemu moja, kuna ladha washabiki wanakuwa wanazikosa ambao wanakuwa wanazihitaji, na vile vile sisi kama wasanii tunakuwa tunapata changamoto mitaani, watu washabiki wanakuwa wanasumbua hapa na pale, bwana ladha hivi ni vile, vitu kama hivyo. So game inatakiwa kubalance, yani sehemu yote zote zote.
Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe.
Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.